Kwanza pole kwa kupoteza pambano siku ya leo.
Yani mzee wangu, rafiki yangu, yani je marefari wa kibongo ujue wanakatisha tamaa, ujue ngumi. Wanakatisha kabisa tamaa. Yani ujue yani mimi nashindwa hata kuelewa ni shida imekuwa kitu gani yani.
Inaonekana ulishambuliwa kwa ghafla zaidi lakini ulikuwa unaonyesha nia ya kuendelea na mchezo Isihaka, lakini kwa bahati mbaya refa akamaliza mpira kwa kukutetea wewe afya yako manake.
Ndio hivyo, lakini sasa mimi ujue bado niko na morali na bado niko nacheza. Kwa sababu hamna hata panchi moja ambayo ilinipata kwamba yani ile nitoa mimi mchezoni au vipi bwana? Kwa sababu mimi panchi zote zilikuwa zinapita hewani. Kwa hamna hata panchi moja kwamba imenipiga kwamba bwana kwamba kuangalia labda kwa afya yangu au sio. Kwa kila shangaa ni refa labda yani yeye sio yeye labda kama refa yani kaona kitu gani, lakini mimi kama mimi bondia sijaona hata panchi moja kwamba ilinipiga panchi kali.
Kulikuwa hakuna sababu ya kumaliza pambano refari.
Kulikuwa sababu ya kumaliza pambano yeye.
Unatoa neno gani kwa marefari wetu hawa?
Kwanza marefari yani wao ndio yani wakulaumiwa kila siku. Na pili nashukuru mashabiki zangu kwa kunipa support, bila wao maana yake game singefanya au vipi bwana? Na kikubwa kocha wangu ambaye ni Teni amenipa support kubwa, na ndio maana hata wao wenyewe walitaharuki kwa sababu walijua kabisa ile mechi tunashinda, lakini nashangaa cha ajabu refa ndo kama hivyo kama ulivyoona.
Bwana, mwanzo wa kitu kimoja ndo kuja kwa kitu kingine. Isihaka, nikutakie maandalizi mema katika mapambano mengine.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa Isihaka naye akiongea mara baada ya kupoteza mchezo wake kwa technical knockout dhidi ya mpinzani wake Tozi, tukishuhudia hapa katika ukumbi wa Wenge Hall. Mimi ni Karimu Mkali, natokea Sanga Media TZ. Asanteni sana na usiku mwema.
Ilikuwa ni 4-1. Kibu Dennis Prosper Nyota.
Mzize akaikuta akaiweka pabaya.